MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Ni Alhamis ya Disemba 4 mwaka 2019. Morning Mwananchi inakualika kufuatilia habari zilizofika kwetu mapema, ikiwa ni pamoja na magazeti kutoka Mwananchi Communications Limited. Mimi ni Innocent Mashauri. Yaliyomo leo kwenye habari za asubuhi ndani ya Morning Mwananchi Alhamisi hii ya tarehe 5 Disemba 2019 ni pamoja na ripoti ya Amnesty International kuhusu serikali ya Tanzania, sababu za Sumaye kung'oka Chadema, jeshi la Kongo latangaza matokeo ya vita dhidi ya waasi wa ADF, malaria tishio Afrika, joto kuongezeka duniani pamoja na NATO kuadhimisha miaka 70 ikiwa kwenye mzozo. Na kwanza tunaanza na kurasa za awali za magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited. Niko na gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari imeandikwa Sumaye aacha fumbo kujitoa Chadema, wasomi na wanasiasa wazungumza. Lakini pia Maalim Seif awekwa mtu kati na CCM na CUF, imeandikwa hivyo. Bila kutumia mtandao huwezi kuuza mhindi soko la Manzese. Kuna habari imeandikwa hivyo pia katika ukurasa wa kwanza. Lakini wananchi wafunguka juu ya vifurushi vya bima ya afya, wengi wanaonekana hawavijui. Ni ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini pia upande wa The Citizen, Sumaye aacha fumbo kujitoa Chadema, imeandikwa hivyo. Mashirika ya kupigania haki za binadamu yazidi kuishupalia serikali baada ya kujitoa katika mahakama ya Afrika. Lakini pia Maalim Seif awekwa mtu kati, imeandikwa hivyo pia katika gazeti The Citizen, gazeti linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Upande wa gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, Ausem mwaga mboga akisepa zake, Simba Yanga zishindwe zenyewe, zapewa mchongo wa kijanja. Lakini Azam na JKT zang'oa kigogo, Tanzania yaivua taji Kenya Copa Africa kuwavaa Zimbabwe. Lakini pia Pochettino ataka kibarua cha Ole Manchester United. Nimekamilisha na kurasa za awali za magazeti yetu matatu makubwa, gazeti Mwananchi, gazeti The Citizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Kwa habari za asubuhi na Morning Mwananchi asubuhi hii, hatua ya Tanzania kujiondoa kwenye itifaki inayowaruhusu wananchi na asasi za kiraia kuishitaki serikali mahakama ya Afrika ya haki za binadamu kwa ajili ya kutafakari imepingwa na wanasheria na watetezi wa haki hizo.
Lazima uelewe kitu kimoja. Mahakama ya Afrika ikikaa, wanahakikisha kama ni kesi dhidi ya Tanzania, wanahakikisha kwamba hakuna jaji kutoka Tanzania atakaa kwenye kesi hiyo. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hivyo ni mahakama iliyokuwa kabisa independent.
Mbali na watetezi hao, shirika la kimataifa la haki za binadamu Amnesty International nalo limelaumu uamuzi huo likisema utaathiri harakati za kulinda haki za binadamu. Barua ya serikali kwenda tume ya Umoja wa Afrika iliyosainiwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi Novemba 21 na ilithibitishwa na mkuu wa mawasiliano wa wizara hiyo Emmanuel Buholela, inaeleza nia ya Tanzania kujiondoa kwenye mahakama hiyo ili kutafakari swala hilo. Katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pwani Kasmir Mabina amewasilisha barua ya kujiuzulu uongozi kubaki kuwa mwanachama wa kawaida. Mabina ameeleza uamuzi wake jana Jumatano Disemba 4 katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Mkutano huo uliitishwa na Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye aliyetangaza kuanzia jana kuwa si mwanachama wa Chadema, hatojiunga na chama kingine cha siasa, atabaki kuwa mshauri. Sumaye aliponda hali ilivyokuwa katika uchaguzi wa wenyekiti kanda ya Pwani ambapo alipigiwa kura 48 za hapana kati ya kura 76 kwamba uliandaliwa mpango wa kumwangusha. Mbunge wa Tarime mjini tiketi ya Chadema Esther Matiko amekiri kumiliki bastola aina ya revolver yenye risasi 5. Matiko na viongozi wengine wanane wa Chadema akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 112 ya mwaka 2018 yenye mashtaka 13 yakiwemo ya uchochezi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Matiko ameeleza hayo jana Jumatano Disemba 4 mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Thomas Simba wakati akitoa utetezi wake katika kesi hiyo. Mkutano wa kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi unaendelea katika mji mkuu wa Uhispania Madrid. Katika kikao cha jana, wajumbe wamezungumzia jinsi mabadiliko ya tabia nchi yanavyoathiri afya ya binadamu. Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri afya ya binadamu kutokana na ile hali kwamba watu wengi wanasumbuliwa na kishindo cha joto, hali ya hewa iliyokithiri na maradhi yanayosababishwa na mbu ikiwa ni pamoja na malaria. Limesema hayo shirika la afya la kimataifa WHO. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa limesema katika ripoti yake iliyochapishwa juzi katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi mjini Madrid, limewahimiza viongozi wa serikali wayafikie malengo yaliyowekwa na kupunguza moshi wa sumu unaotoka viwandani, moshi unaosemekana kuwa sababu ya kuzidi hali ya joto ulimwenguni.
Shirika hilo la afya la kimataifa linasema katika ripoti yake kwa namna hiyo maisha ya watu milioni 1 yataweza kunusurika kwa mwaka ikiwa viwango vinavyochafua hewa havitakuwa vya juu sana. Shirika la WHO linakadiria kwamba mabadiliko ya tabia nchi ndio tishio kubwa kwa afya katika karne ya 21. Mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi ulioanza juzi utamalizika Disemba 13. Wawakilishi wa mataifa 200 yaliyotia saini mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi wa Paris mnamo mwaka 2015 wanahudhuria mkutano huo wa Madrid. Hisa katika soko la hisa duniani limeshuka jana huku kukiwa na shaka kuhusiana na mkwamo kati ya Marekani na China pamoja na wasiwasi mpya kati ya Marekani na Ufaransa kuhusu ushuru. Rais Donald Trump alionekana kushusha matumaini ya nafasi za kupatikana makubaliano ya kumaliza vita vya kibiashara kati ya Marekani na China kabla ya mwishoni mwa mwaka huu. Akizungumza mjini London ambako alihudhuria mkutano wa kilele wa NATO, Trump alisema kuwa kipengele pekee ambacho kinazuiwa kufikia makubaliano na China ni iwapo anataka kufikia makubaliano. Wawekezaji wamekuwa na matumaini kwamba mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa duniani yanaweza kupiga hatua kuelekea takriban kuzuia ushuru mpya uliopangwa kuanza kazi Disemba 15 dhidi ya bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 160 kutoka China, ikiwa ni pamoja na simu za mkononi na kompyuta za kupakata.
China's lost 3 million jobs. Thousands of companies are leaving China. The supply chain is crumbling because they can't pay the tariffs. And our country has taken over things that you would have never thought. As an example, hundreds of billions of dollars have been and are coming into our country in the form of tariffs. And China's eating the cost, which the fake news doesn't want to tell you.
Homa ya malaria inaathiri maisha ya mamilioni ya watu kila mwaka na kuwaua zaidi ya watu 400,000 ambao wengi wao ni watoto barani Afrika, linasema shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Fedha za kugharamia mapambano jumla dhidi ya malaria na maradhi yanayoua watoto mmoja kila dakika 2 zimekwisha, linaonya shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO. Kwa kuwa mbu ndio chanzo cha kueneza maradhi hayo, basi kuna uwezekano kuona nusu ya idadi ya wakazi wa dunia wakikabiliwa na hatari ya kushikwa na maradhi hayo. Zaidi ya theluthi ya vijana wanaoishi katika kanda ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara hawakuwa wakilala kwenye kitanda cha chandarua mwaka 2018. Rais wa Marekani Donald Trump na viongozi wenzake wa jumuiya ya kujihami ya NATO wamekutana jana wakati ambapo mvutano baina ya baadhi ya nchi kubwa wanachama inasitisha kudhoofisha uaminifu wa muungano huo wa kijeshi. Viongozi wa nchi 29 wa NATO wamekutana kwa nusu siku kwenye hoteli ya kifahari nje ya mji wa London, Uingereza. Viongozi hao wanatarajia kuchapisha tamko linaloelezea nia yao katika kuadhimisha miaka 70 ya NATO na kuonyesha kuwa jumuiya hiyo inakabiliana na vitisho vya sasa na wapinzani wapya kama vile China. Juzi Trump na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron walizozana kuhusu ukosoaji wa Macron ambaye alisema NATO inahitaji kuzinduka na ililalamika kukosekana kwa uongozi wa Marekani. Marekani ndiye mwanachama mwenye ushawishi mkubwa ndani ya NATO. Tumekamilisha ripoti ya Morning Mwananchi asubuhi hii. Tukutane tena kesho asubuhi. Naitwa Innocent Mashauri. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.